E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. E bwana, kile kichumba chetu kimoja ambacho tulianza nacho ni kigorofa ambacho tulikiotesha. Kwa wadau ambao wananifuatilia muda mrefu wanaelewa, ni tulivunja chumba cha kawaida tukaotesha kigorofa, tukaotesha nguzo na mwisho wa siku chini tukapata chumba, jiko pamoja na flame kwa mbele. Lakini sisi huko tudili napo kwa sasa hivi, tunadili na chumba pamoja na hiki choo chake. Sasa kwenye kile chumba bwana na choo chake kuna maajabu ambayo tunaendelea nayo. Tumeshafanya installation ya mlango, na hii ni milango ambayo mara nyingi huwa naiongelea kwa maana ya sehemu zangu mbalimbali ninazoenda kufanya ujenzi, ndio mara nyingi huwa naitumia. Ni milango ambayo advantage yake kubwa ni kwamba ukiweka hauhitaji tena kutumia grili, hauhitaji tena kutumia mlango ambao, kwa maana wenyewe ni very economy, yani ukiweka umeweka, unaepuka gharama kibao kibao. Lakini pia ina kitasa kizuri, kitasa cha paka, kitasa ambacho ni bora sana, kuna kikubwa chake na kidogo. Kwa hiyo unachagua mwenyewe size ambayo wewe unaipenda kulingana na nafasi yako. Lakini pia kwa ndani kwa sasa hivi tunafanya installation ya tiles, na sasa hivi tupo kwenye hatua ya kuweka tiles za chooni ambazo ni za wall. Kama ambavyo unavyoona tumechagua tiles ambazo ni za kizungu, yani tiles zisizokuwa na mambo mengi, hazina uswahili uswahili. Na tiles ambazo tutakazoweka kwa ajili ya floor yake ya chooni ni tiles hii hapa, ambayo ukiangalia hii tiles na ukija ukimatch hapa unaona kabisa ni vitu viwili ambavyo vinafanana. Kwa hiyo tunadili na decoration, lakini pia tunadili na quality. Nadhani hapo unaelewa. Hii itakaa chini, hii ndio ya wall. Nadhani mpaka hapo unaelewa. Na tiles ambayo tutakayoiweka huku kwenye hiki chumba chenyewe ni hii hapa. Ni tiles ambayo ni bora, ni tiles nzuri, tiles ambayo inawekwa sana, lakini sisi tutaweka kwa namna yetu kutokana na ubora na ufanisi wa kazi yetu. Kwa hiyo kama bado utakuwa haujasubscribe, mambo ni mengi sana. Baadaye tukimaliza kufanya hii installation ya tiles, tutakuja kuweka mifumo ya umeme kwa maana ya taa, ambazo taa zitakuwa nne. Moja itakaa pale, nyingine pale, nyingine pale na nyingine itakuja itakaa hapa pamoja na pale kutakuwa kuna feni. Kwa hiyo mambo ni mazuri, lakini pia hapa kuna switch ambao ni ukuta wa TV. Hapa kuna switch, kuna bomba ya HDMI. Kwa mambo ni mazuri. Na hapa nako kutakuwa kuna switch, hapa kutakuwa kuna bed switch, switch ambayo itampa access hata kama akiwa hapa ameweka kitanda chake atakuwa anazima kila kitu hapa. Kwa hiyo ni kichumba fulani kidogo sana, ila kwa matumizi ya binadamu wa kawaida ambaye hana mambo mengi, yani kwa maana ya msela, basi kinamfaa sana. Na mlango wa aluminium tulishaufunga, nadhani niliwaonyesha kwamba tumetumia mlango wa aluminium, chuma tumetumia aluminium nyeupe, tukatumia na PVC body kwa ajili huku ni chooni. Kwa hiyo na hii PVC ni sehemu salama sana kwa sababu kwenye maji. Na huu mlango muonekano wake wa nje ni kama wa ndani kama ambavyo unavyouona, linaua huku na huku. Kuna watu wanatengeneza hii milango lakini sio kwa kiwango hiki ambacho sisi tunafanya. Wenyewe wanaweka ua upande mmoja, sisi tunaweka maua kote kote. Yaani nje kuna ua na ndani kuna ua, alafu kuna kuwekea na ventilation ile pale kwa ajili ya kuweka glass pale juu ili kuweka mambo mengine na decoration kwa ujumla. Kwa hiyo ukihitaji decoration nyumbani kwako, ukihitaji kufanyiwa quotation, kujengewa nyumba kali za kijanja, nipigie kwa simu namba 06 59 87 77 56. Hii milango kuna wa double na kuna wa single. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe, ukihitaji double utapewa quotation yake na ukihitaji wa single utapewa pia quotation yake. Lakini pia tunachokifanya sisi tutakutengenezea usafiri popote utakapokuwa unakwenda, ni gharama zako pamoja na gharama za kufitisha kufanya installation yake. Naitwa Mr House Decoration. Kama bado hauja subscribe, fanya subscribe.